Mchezo ulikuwa ni mzuri kama unavyojua, michezo yote level ya CAF inakuwa mizuri. Nadhani hata Bravo wenyewe wangeongeza juhudi kidogo, walikuwa wanaweza kuondoka na alama Tanzania. Lakini Mungu si Asmani, wameikosa Simba, wamechukua zote tatu, watarudi kujipanga. Sina cha kuongea kikubwa cha namna hiyo, lakini mwenye macho haambiwi tazama. Tuliokuwa tunaangalia mpira ndani, hata mashabiki wenyewe wa Simba ndio maana unaona dakika 4 za nyongeza kama pressure ilikuwa iko juu, na mwisho wa siku Camara akawa anaibuka kila muda shujaa. Kwa hiyo kwangu mimi ni mechi ambayo yoyote alikuwa na uwezo wa kuimaliza hii mechi na kuondoka na alama zote tatu muhimu. Simba amefanikiwa, wanaangalia target nyingine Bravo kwenda kukusanya alama kwenye michezo mingine inayokuja. Huu wa leo umeshaisha kama wajana ulivyokuwa umeisha. Tunasubiri sasa raundi ya pili kuona nini kitatokea. Yanga tuliangusha tatu muhimu, ndugu zetu leo wamechukua tatu muhimu. Sio kesi kwa sababu kuna nyakati ambazo sisi tulikuwa tunachukua tatu na wao wanazikosa. Kwa hiyo mimi am happy kwa sababu kwanza hawajashinda nyingi. Timu waliocheza nao walikuwa wanaichukulia poa, lakini uwanjani wamekutana na shughuli. Na nakuhakikishia kama ile penalty isingekuwa saved, wamshukuru sana Camara leo. Kama ile penalty ingefungwa, mchezo ulikuwa unabadilika, kwa sababu jamaa wamekosa penalty bado hajatoka mchezoni, wanakuja tu dakika zote. Yaani kama kipindi cha pili ni Simba alikuwa anaomba tu nisifungwe, nikiendelea kutafuta goli. Mwisho wa siku mchezo umetamatika na hilo hilo goli moja. Wanaotubezaga Yanga kushinda goli moja, leo hii goli moja ndio limewapa pointi 3 za CAF kwenye group stage. Kwa hiyo waache kudharau goli moja, goli moja la umaana mkubwa sana. Pengine wangeshinda 5 na walivyoshinda moja, alama ni zile zile 3. Kwa hiyo hii imeisha, tunasubiri kuwaombea njia kwenye mchezo mwingine.
Ukitizama timu hizi zinazoshiriki michuano ya kimataifa kama hawana hamu na lile goli la mama. Young Africans jana walionyesha unserious mkubwa katika kushambulia, hivyo hivyo kwa Simba. Unadhani shida ni nini?
Mimi kwa kweli timu yangu ya Yanga ilinikwaza, nilikwazika sana. At least leo Simba wamechukua hela za mama katika siku muhimu ya uchaguzi wa serikali za mitaa, na wapongeza kwa sababu goli moja pia lina hela. That's why umeona mechi imeisha, wachezaji wanashangilia kwa sababu wanajua maokoto yatakuja. Goli la mama limekuwa haba, lakini Yanga tukianza kurudi kwenye rhythm yetu ya kupata matokeo, goli za mama tunachukuaga, unajua mwenyewe 5, 6, 7. Kwa hiyo mwisho wa siku wachukue tu. Hata msimu jana walianza kuchukua hivi hivi, lakini baadaye group stage zilivyomalizika Yanga tulikuwa tumewazidi watu zaidi ya milioni 30. Kwa hiyo wao kutangulia kuchukua hela za mama kawaida tu kwenye football, kwa sababu kuna nyakati ambazo sisi tunatangulia wanakuja kutupita, kuna nyakati ambao wao wanatangulia wanakuja kutupita. Hii leo imeisha, lakini wamshukuru sana Camara, wamshukuru sana Camara.
Kevo, unataka kusema Camara ni miongoni mwa makipa bora, anaongoza save katika NBC, lakini huku pia anaonyesha ubora wake. Watu wanamfananisha na Diara ambaye pengine hivi sasa ameanza kutoboka. Vipi maoni yako kuhusu Musa Camara?
Mimi sijasema Musa Camara ni goalkeeper bora ambaye anamchallenge Djigui Diara. Nimemsifia kwa ubora alioonyesha leo dhidi ya hawa Bravos. Ameiokoa Simba. Hata ukikaa ukianza kuanalyze kumtafuta man of the match, mwisho wa siku utarudi kwa Camara, amesave penalty dakika 10 za mwisho, ni kama kila saa alikuwa ana save yeye timu. Kwa hiyo kwangu mimi leo ndio nyota ambaye amenivutia zaidi kwa upande wa Simba. Na mechi nzima kwa ujumla anaweza akawa ni man of the match. Sijasema yuko daraja la Diara. Diara ashaonyesha daraja kubwa kwenye michuano hii. Leo amesave penalty kwenye group stage, na kukumbusha tu Diara alisave penalty kwenye mchezo wa finali. Kwa hiyo kwangu mimi bado sijafika level za kumweka na Djigui Diara. Djigui Diara alikuwa ni mchezaji bora wa mechi ya finali. Alisave penalty, alisave mashambulizi mengi sana ya USM Alger. Kwa hiyo ili kufika level hizo lazima uanzie kwenye group stage. Kwa sasa hizi ameonyesha ubora, hata kama usipomsifia utakuwa tu hujui mpira. Kwa sisi tunaojua mpira, tunajua leo Camara amefanya kazi kubwa, ila sasa huko unaponipeleka kumlinganisha na Diara, huko ndio mimi sipataki, kwa sababu Diara asha set standards ambazo zinahitaji muda mrefu, karibu ufike mpaka finali au ucheze misimu mitatu mpaka minne Tanzania uonyeshe quality ya Diara. Misimu mitatu mfululizo Diara ameenda na clean sheet zaidi ya 12. Msimu wa kwanza 12 zaidi, msimu wa pili 12 zaidi, msimu ulioisha ambaye alipokonywa gloves na Ley Matampi alikuwa tayari ana 13. Kwa hiyo kwangu mimi Djigui Diara bado ameshaweka class. Huyo Camara anahitaji consistency kuwaonyesha wana Simba na kuonyesha Watanzania ili tuseme ameweza kubeat quality ya Djigui Diara.
Licha ya Simba kushinda, maandiko yamekuwa mengi ya wachambuzi. Ni kama wamecheza kitoto. Unaungana na wachambuzi?
Ndugu yangu, jana nilikuwa nakwambia wachambuzi wa Tanzania wataandika chochote. Yanga tungeweza kushinda na bado wangetunanga. Simba leo wameshinda, mwenyewe unakiri wachambuzi bado wanawananga. Wachambuzi ni watu ambao wamekaa ili kuongelea mambo ambayo hayawahusu kihivyo, kwa sababu umeajiriwa uchambue, unafika studio unaanza kusema sijui Mwamnyeto asilipwe miezi mitatu, sijui nani asifanyiwe hivi. Wachambuzi ni kama yani hawaelewi wanataka nini. Ndio maana wachambuzi wote wanatofautiana. Ukipita kwa mchambuzi A na mchambuzi B, vitu viwili tofauti. Mchezaji huyo huyo ambaye anapondwa na mchambuzi wa pembeni Mchambuzi wa kituo kingine anamsifia. Kwa mimi kwangu mimi sihitajiki wachambuzi kusikiliza ili kuona nini kwenye mpira kinaendelea. Leo nilikuwepo kwenye mechi ya Simba kuanzia dakika ya kwanza mpaka ya mwisho. Sasa nahitaji mchambuzi wa kunichambulia nini wakati namuona Mavambo anavyocheza, namuona Jincha za wa alivyokuwa anacheza. Kwa kwangu mimi wachambuzi ni watu ambao sijawapa priority. Wakiendelea kuinanga Simba, sasa sisi Yanga watatufanya nini? Kwa wachambuzi lazima muwaelewe. Kama Simba wameshinda wamenangwa, sisi jana tumefungwa wametunanga. Wanataka nini wachambuzi? Kwa hiyo mimi sio muumini sana wa wachambuzi. Hata ukipita kwenye Instagram page yangu unakuta wachambuzi nilio wafollow ni wenye akili kina Ambangile. Wengine mimi nishazima unfollow muda mrefu. Sasa mchambuzi anakuambia mchezaji asilipwe miezi mitatu. Wewe unamsikiliza huyo mchambuzi kwenye engo ipi tena? Kwa hiyo kwangu mimi wachambuzi sijawapa nafasi. Hii ya leo imeisha, tukutane Ruangwa. Sitaki kuamini kama Yanga hii tunachopitia tunaweza tukapoteza michezo minne mfululizo. Na Mungu tunaheshimu, wanacheza nyumbani kwao, wana kocha Mgunda ambaye hatatamani kufungwa na Yanga, anawaona Yanga kama mahasimu muda wote, lakini Yanga hii ni kubwa. Na kama Yanga itafungwa mchezo wa 4 pale Ruangwa dhidi ya Namungo, mimi kwa msimu huu itabidi nipumzike kuishabikia Yanga.
Tukutuzie risiti, unasema vipi?
Wanasema shabiki,
Kabla hujafika huko mbali, rudia hili neno lako la kwamba Yanga akifungwa mchezo wa 4.
mimi Kevo shabiki wa Yanga, kama Yanga yangu itapoteza mchezo wa 4 mfululizo pale Ruangwa, nitakuwepo kwa sababu logistics za usafiri zishaanza. Kama tutafungwa pale Ruangwa, itakuwa ni trip yangu ya kutoka Ruangwa kurudi Dar es Salaam kupumzika kusubiri msimu unaokuja. Wanasema shabiki wa kweli hafi moyo, lakini sio kwa Yanga hii ifungwe mara 4 mfululizo nivumilie. Kama itafungwa mara 4 mfululizo, ukiacha hiyo ya mimi kustop, itabidi sasa tukae kikao, atafute mchawi asulubiwe. Yanga hii sio ya kufungwa mara 4, bado watu waendelee kurelax kwenye timu. Kwa hiyo hii ni ahadi ambayo nimekupa. Kama Yanga atapoteza, hamtaniona tena viwanjani. Otherwise labda mwe mnanifuata nyumbani. Mimi siwezi kushabikia timu ambayo inafungwa mara 4 mfululizo. Shabiki unatakiwa uendane na timu inapopata matokeo, lakini siko tayari kuiona Yanga inapoteza mara 4 mfululizo. Kesho timu yangu inaelekea Ruangwa. Kesho jioni mimi binafsi na mashabiki wenzangu tutaenda Ruangwa kutafuta ushindi. Najua ni ushindi wa maana kwa sababu Simba wako vizuri sasa hizi kwenye ligi, wako mbele alama moja dhidi yetu. Sasa unapoendelea kuangusha alama na Simba anavyocheza hivi, ubingwa unaweza kuukosa. Hatutamani kuona ubingwa unapotea tena, unapotea kwa mahasimu zetu. Kwa hiyo mapambano ni makali, tunaenda Ruangwa kutafuta alama tatu za heshima kabla ya hizo tatu za ligi kuu ya NBC.
Kevo Jinchazi Ahoua kila namna ambavyo anaingia uwanjani anaongeza namba. Unamzungumziaje huyu?
Anatengenezewa namba, imetokea penalty, amepewa, amefunga, na uzuri ni mzuri kwenye kupiga penalty. Sitaki kumdadavua sana kwa sababu juzi nilimdadavua nikasema ni kiungo ambaye anabebwa na bahati kuliko uwezo uwanjani. Watu wengi wa Simba
Jinchazi Ahoua, wachambuzi wanasema wakina Chama, wakina Kome wajifunze pale.
sasa wachambuzi nisha kudescribe wachambuzi wako design gani. Unapoliletea stories za wachambuzi utakuwa unanikwaza. Ni mchezaji mzuri lakini hana vitu vingi uwanjani japokuwa namba zinambeba. Wewe mwenyewe swali lako umeniambia kama ana mambo mengi lakini akiingia anaongeza namba. Kwa hiyo ni mchezaji ambaye pengine kwa nyakati hizi anabebwa sana na bahati kuliko ubora. Kwa hiyo tusubiri kuona at least kama atafika magoli 20 kwa msimu au 15 tutasema ni mchezaji mzuri.
Shukrani.
Shukrani.
UBA TV, excellence is our signature.